MZEE wa kutetema Fiston Mayele atakuwa ndani ya kikosi cha Yanga msimu ujao wa 2023-24. Makeke yake yataonekana katika kikosi kipya cha Pyramids ya Misri. Hapa tunakuletea makeke ambayo aliyafanya mshambuliaji huyo raia wa DR Congo akiwa na uzi wa Yanga. Tuzo zake: ana tuzo ya ufungaji bora ndani ya ligi msimu wa 2022-23 alipotupia mabao 17 sawa na kiungo mshambuliaji wa Simba Saido Ntibazonkiza. Wote wawili walitoa tuzo ya ufungaji bora na walitajwa kwenye kikosi bora cha ligi iliyokuwa na ushindani mkubwa. Pia nyota huyo ni mchezaji bora MVP msimu wa 2022-23 na tuzo ya bao bora kwenye ligi aliikomba pia. Kwenye anga la kimataifa, Yanga iligotea hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika wakiwa ni washindi wa pili. Mayele alitoa tuzo ya ufungaji bora alipotupia jumla ya mabao 7. Alivuja jasho kwenye mechi 26 akikomba dakika 2028 chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye naye hatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga msimu wa 2023-24. Mayele alikosekana kwenye mechi 4 za ligi kati ya 30 ambazo Yanga ilicheza katika ligi, huku akiwa hayupo kwenye kumbukumbu ya mwamuzi yeyote Bongo kwenye orodha ya nyota wenye kadi ya njano wala nyekundu. Kete yake ya mwisho ndani ya Yanga ilikuwa dhidi ya Tanzania Prison. Alitupia bao moja dakika ya 33 akitumia pasi ya Salum Abubakari Sure Boy. Mchezo huo ulikuwa ni wa ligi alipogotea kwenye mechi 26 msimu wa 2022-23, hata kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ambao ulikuwa wa fainali dhidi ya Azam FC alikosekana, kwani alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Rekodi aliyoiandika Mayele msimu wa 2021-22 kutumia mabao 16 kwenye ligi aliitibua alipofunga mabao 17 msimu wa 2022-23. Mzawa George Mpole alitoa tuzo ya ufungaji bora msimu wa 2021-22 alipofunga mabao 17, Mayele akawa wa pili. Simba walipata tabu walipokutana na Mayele kwenye mchezo wa ngao ya jamii uliochezwa uwanja wa Mkapa na kuwatungua mabao mawili. Ilikuwa Agosti 13, 2022 walipokuwa nyuma kwa bao moja lililopachikwa na kiungo Pape Sakho dakika ya 14 alitumia pasi ya Clatous Chama. Ngoma ilipinduliwa kipindi cha pili na Mayele aliyowatungua Simba mabao mawili, ilikuwa dakika ya 49 na 80. Baada ya mchezo huo, Mayele alisema, walipotufunga mapema walishangilia wakijua wameshinda, lakini sisi tumeshinda na kombe tumechukua. Wafungaji wa mabao kwenye mchezo wa ngao ya jamii 2022-23 wote wamesepa. Sakho kauzwa na mabosi wa Simba Ufaransa, huku Mayele akiibukia ndani ya kikosi cha Pyramid ya Misri. Mayele amekabidhiwa jezi namba 9 ile ile aliyokuwa akiitumia alipokuwa ndani ya Yanga. Mayele alibainisha kuwa miongoni mwa timu ambazo huwa zinakamia kwenye mechi kubwa ni pamoja na Azam FC. Ilikuwa kwenye mahojiano yake kuelekea katika mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation. Azam FC ni timu bora, lakini huwa inakamia mechi, hivyo tukikutana nao mchezo huwa mgumu. Hiyo ni nukuu ya Mwamba Mayele.